Usijali binti yangu Jessica, nimeamua kuchukua maamuzi magumu. Nimemwambia hivi babako, akiona namna gani vipi, atupishe hapa. Nimemwambia asijitoe ufahamu. Hii ni nyumba yangu, ni nyumba ya urithi. Baada ya baba yangu mimi kufariki, tuligawanisha mali zote. Mimi nikawa nimepewa hii nyumba, tukawa tumetoka kwenye upangaji. Hadi leo hii kwa akili za babako tungekuwa tumepanga. Kwa hiyo nimempa leo live, nimemwambia asitubane, asitaki kutupeleka kwenye njia potofu kisa mchungaji wake. Nimemwambia tupishe afa akafanye huko ya kwake na mchungaji, maana inaonekana akili zao wanaendana. Kwa mwanangu usijali, mambo yataenda vizuri tu. Hatuwezi tukakubali kunyanyasika wakati tupo kwenye haki. Usijali kabisa binti yangu. Kwa kweli nashukuru sana mamangu kwa kuweza kunipigania. Bila we mama, baba angenipelekesha sana mimi. Alikuwa anataka tu anipeleke kwa mawazo ya mchungaji. Hebu fikiria mchungaji mwenyewe, watoto wake wenyewe tu ameshindwa kuwaongoza, lakini anataka tuongoze sisi. Mamangu, we ni mwanamke jasiri sana. Ni wanawake wachache sana wa kuweza kujisimamia. Hakika mama umenipigania sana, ili tu mambo yangu yaweze kwenda vizuri, ili mwanao niweze kufanikisha jambo langu. Mama, mama, we ni mama wa kipekee sana kwangu. Hakika mama unanipenda, hata mimi nakupenda sana mamangu. Na kuahidi sitakuangusha kipenzi changu. Mama nakupenda sana. Nashukuru sana mama kwa kunipigania. Usijali binti yangu, huo ni wajibu wangu. Wanasema mama bora ni yule anaweza kupigania, anaweza kapigania watoto wake. Mwanangu lazima mimi nikupiganie. Tena najua nipo kwenye haki. Huo ni wajibu wangu, wala tusijali. Hata mamangu mzazi alinipigania mimi. Hadi leo hii nimefika hapa. Kwa ni wajibu wangu kukupigania wewe uweze kutimiza ndoto zako, uweze kutimiza malengo yako. Mwanangu usijali kabisa, kuwa huru. Nipo kwa ajili yako binti yangu. Asante sana mama. Mwenyezi Mungu akupe umri mrefu. Uendelee kutupigania watoto wako.
Mama yangu, najua uamuzi uliochukua ni kitu ambacho umekifikiria kwa kipindi kirefu sana, lakini mama, tuangalie na sisi tulio nyuma yako. Niangalie mimi kijana wako, mwangalie Sofia pia. Ni watu tunaokupenda sana. Unahisi mama, kutoka hapa nyumbani itakuwaje mama? Unahisi utakuwa umetutendea haki kweli? Mama, mimi nilikuwa nimepanga ubakie hapa nyumbani na sio uende huko unakofikiria wewe. Nina uwezo wa kukununulia nyumba na kufanya chochote utakacho, lakini sijapendezwa na sintokuwa na amani kama utatoka hapa nyumbani. Tafadhali, nipo tayari hata kumwondosha baba ili wewe ubakie mama.
Mwanangu, wala hata usifikirie kufanya uamuzi wa kumuondosha hapa babako. Babako anapenda kuishi na wewe, anampenda mwinga wake Sofia. Kwa hiyo mwanangu, usifanye kitu kama hicho. Kwanza jamii itakushangaa, itakuchukulia na roho mbaya. Yenye haitajua maisha mnayoishi ya kila siku. Itachukulia tu ule uamuzi ulioufanya. Sio uamuzi mzuri na wala Mwenyezi Mungu hapendi. Ogopa sana mwanangu kuingia kwenye dhambi kubwa ya kuwanyanyasa wazazi wako, tena babako. Eti kisa mimi mwanangu, usifanye kitu kama hicho mwanangu. Kazora, usije ukafanya hivyo mwanangu. Tena kwa sababu yangu tu mimi jamani, mwanangu, usifanye hivyo. Usifanye hivyo Kazora.
Basi mama, kama ndio hivyo, kumbuka kwamba mama, nilikuwa nahitaji nimuondoshe kwa sababu yako, kwa sababu wewe ni amani na furaha ya maisha yetu.
Nilikuwa nimeamua nifanye uamuzi wa kumwondosha kabisa. Basi mama, nakuomba utakubali kubaki hapa, lakini baba pia nisimfukuze. Eti mama, mama.
Mwanangu Kazora, najisikia vibaya sana kuona sisi wazazi wako tunakufanya ukose amani, ukose furaha. Najiona ni wazazi wenye dhambi kubwa sana kwako. Hakika hatukutendei haki mwanangu. Migogoro yetu yatokea ujanani hadi leo uzeeni inakupa tabu sana mtoto wetu. Mwanangu, naomba utusamehe. Kuna wakati mwingine nikikuangalia una huzuni, nashindwa kusimamia msimamo wangu. Sipendi kukuona ukiwa hauna amani mwanangu. Tusamehe. Dominic, naomba nikwambie kabisa ukweli. Mimi sihitaji uchanganye mafuta ya taa na maji. Hivi Dominic, unataka mimi nianze kuingia kwenye mgogoro na huyu msichana vichochoroni, tena asiyejielewa, muda wote anakuganda? Sijui ulimtoa wapi kwanza. Dominic, nataka kumwambia kabisa, mimi siwezi kuingia kwenye ligi na mtoto mdogo kama yule, tena asiyejielewa na asiyejitambua. Sitaki tukaanza kuishi wote, zianze chokochoko, sijui mara hivi mara hapa. Mwambie tena sitaki hata kumuona. Kabla hatujaanza kuishi wote, naomba mmalizane kwanza huko. Naomba mwambie kabisa, haitaki hata kusemeshe, hata kupigia simu sitaki. Hapo ndo tutaendana.
Ah, Juliet, mimi nadhani hilo halina tatizo. Nimeshaongea naye Mainda, nimemwambia kila kitu. Nimemwambia kabisa kwamba Mainda, mimi sihitaji kuendelea kuwa na wewe tena. Nimemwambia how much nakupenda wewe. Nimemwambia kila kitu kwamba tushamalizana na wazazi. Wazazi pia washaweka baraka zao kwetu. Nimemwambia kwamba yeye nyumbani hatambuliki, hakuna anayemfahamu nyumbani, ila wewe unajulikana sana nyumbani. Kwa hiyo Juliet, hilo lisikupe wasiwasi kabisa. Swala la Mainda liko chini ya uwezo wangu, na sioni kama ataleta tatizo baadaye, sioni kama ataleta chokochoko. Nishamwambia wazi kwamba simpendi na kupenda wewe Juliet. Nadhani sahau kuhusu Mainda.
Safi sana Dominic, nimefurahi kusikia hayo. Dominic, sihitaji kumuona panya akizengea kwenye mahindi yangu, akichukua hata punje moja ya mahindi. Dominic, nataka uwe wangu tu. Najua kuna kizingiti kilijitokeza kidogo tu cha Katunzi, lakini Mwenyezi Mungu ameamua kutukutanisha tena. Hakika sisi tuliumbwa pamoja, tutakufa pamoja, tutazeeka pamoja. Dominic, nakupenda sana mpenzi wangu, nakupenda kupita maelezo. We ni wangu Dominic, nakupenda Dominic, nakupenda sana. Nahitaji tufike mbali, sisi ni wapendanao. Dominic, nakupenda sana, nashindwa hata niseme nini mimi.
Ina maana Mama Kazola amekataa kabisa. Nimembembeleza, nimempigia hadi magoti, nimemwambia sijiwezi, nimemwambia mashairi mengi tu, lakini inaonekana hayuko tayari kabisa kuishi na mimi. Sijui nitumie njia gani. Kila nikikutana hata na Juma, akianza kunipa ushauri tu, kinatokea kitu katikati kinatutenganisha. Nilikuwa nimeanza kupewa ushauri mzuri, ghafla kakatokea kale kanshomile, kaka kametukatisha mazungumzo yetu. Pengine Juma angenipa mbinu, Angenipa mbinu nifanye nini juu ya Mama Kazola. Maana Mama Kazola bila yeye mi siwezi kupata pesa aina yoyote ile. Labda nimpigie simu au nimfuate tena Juma aniambie. Najua kwamba wewe ni mwanasheria mkubwa sana hapa, ni mwanasheria maarufu sana na unasifika kwa utendaji kazi wako. Umeweza kusaidia watu wengi kesi mbalimbali tu. Kama nilivyokuelezea kwamba mashtaka yangu mimi ni hayo, lakini nilikuwa naomba pia unishughulikie na swala langu la mirathi. Ni kweli kwamba wewe unamfahamu Diana vizuri na familia yake, ila mbali na hayo yote, najua wewe ni mfanyabiashara. Kama unavyojua mwanasheria huwa hana msimamo popote pale. Anaweza akamtetea jambazi, anaweza akamtetea mhujumu uchumi yeyote yule, ili mradi yeye alenge maslahi yake tu. Nilikuwa naomba unisaidie sana. Kwanza nishughulike juu ya kufuta makosa yangu haya niliyoshtakiwa na Aziza, lakini pili kuhusu mirathi na Diana.
Kwa hiyo unamaanisha kwamba unahitaji nikusaidia kuweza kufuta kesi, lakini kingine unahitaji niweze kufanya mpango uweze kupata haki sawa kwa Diana, yaani upate haki sawa kama mtalaka, mtu anayepeana talaka na mke wake au na mume wake, kwamba apate stahiki zote, si ndio unachokisema?
Ndiyo mwanasheria, ama kweli nimeamini kwamba wewe ni mwanasheria bingwa kabisa. Kumbe tayari umeshasoma mawazo yangu, umeshaona kila kitu kilichoko mbele yangu. Ndiyo lengo langu hilo. Nahitaji cha kwanza, wewe ni mtaalamu wa mambo ya kesi. Hii kesi ya Aziza ni ya uongo na kweli tu, ni ya ujanja ujanja tu. Ufanye mpango ifutwe, isiwepo kabisa. Mashtaka yote yanayonikabili yaweze kuondolewa mahakamani mara moja kabla kesi haijaanza kusikilizwa. Lakini pia kuhusu Diana, nahitaji nipate haki sawa, nahitaji nipate 50-50 ya mali zake alizonazo. Kwa hiyo kama ni milioni 500, mimi nachukua 250 na 250. Kama na nyumba tatu, tunachukua nyumba moja na nusu. Naamini umeshanielewa na nitakupa pesa nzuri tu. Nakuahidi kwamba mali nitakazozivuna kwa Diana nitakupa nusu yake, vyovyote utakavyohitaji. Nakuomba sana.
Pole sana Katunzi, pole sana, lakini unachokisema ni kweli kabisa. Nataka nikujuze tu kwamba mimi ni mwanasheria wa familia ya Diana. Kwa hiyo kama ni mwanasheria wa familia, inabidi pia nisimame kusimamia maslahi ya familia, mbali na kutaka pesa tu. Ila nikwambie ukweli, siwezi kuwa upande wako, na hata kama ningekuwa upande wako, kila kitu kimesharibika kwa sasa. Kila jambo haliwezekani. Kesi ya ubakaji na unyanyasaji wa kingono kuhusu Aziza na wewe, hilo halipingiki. Ushahidi umeshaandaliwa, kila kitu. Usubiri tu siku ya mahakama uitwe uende ukajibu mashtaka na kukabili. Lakini swala la mirathi kuhusu kugawana na Diana mali, hilo nalo haliwezekani. Tushabatilisha uchumba wenu, mlikuwa ni wachumba tu, hamkuwa wanandoa, na mimi ndio niliosimamia hicho kila kitu.
Mwanasheria,
Kazi kwako, uchague kusuka ama kunyoa.